Ni Al Hilal kutoka Sudani wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 10 na watacheza michezo yao mitatu ya kirafiki wakiwa hapa Tanzania. Tarehe 26 watacheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Lakini mchezo wao wa pili watacheza tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza 2023 dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na tarehe 5 ya mwezi wa pili 2023 watacheza mchezo wao wa tatu wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Namuona hapo kocha mkuu wa Al Hilal. Hello, Kocha Ibenge. We are okay.
Very well. Cool. I'm happy to be here one more time. Yes. I'm happy to see you.
Even us, we are happy to see you. Coach, tell us, last time you allowed a goal from Fiston Mayele.
Thank you.
This time we are going to face Jean Baleke, who coached you. Tell us, what's your comment?
Oh, two good team, two good players. And it's what we like. We like to play against big teams, big players. And it's very good for football and for fans also to play that kind of games. Yes. We like it because for me, football is happiness.
Why have you chosen?
Happiness is not fighting, it's happiness. You play, you take your pleasure and you give pleasure also. And we like that. We like this job.
How do you see Namungo, Azam, and Azam?
Azam also, I know a lot of people in Azam, and it's the first time we are going to play against Azam, and so I'm happy for that. It's a game, a friendly game, preparation game, and it's really, really, really good for us to play that kind of team because we are going to face against Mamelodi Sundowns, and you know that it's one of the best team in Africa. Last year, they beat Al Hilal 4-0, and we have to prepare, well prepared to face this team because we know that it will be really tough.
But why have you chosen Tanzania for preparation?
Because we like Tanzania. No, because yeah, we like Tanzania, but it was better for us because we are going to play good friendly games at first of all, and the travel to South Africa is not long. So it was very good for us to stay here, to prepare here in good conditions, to play friendly games, and after that to travel and not to be too tired for the game.
Okay. Can we know how long will you be here?
We'll stay here till the game against Simba. We are going to play the fifth against Simba, and we go, and after that we go to South Africa. Thank you.
Thank you.
Really, the stand of the football in Tanzania here is progressing very much, and now Tanzania is have a very strong teams. Now we come in a cooperation between Al Hilal and Simba Club. We will do three matches, friendly matches here, and I hope it will be a good preparation for Al Hilal before he meet a very difficult match in South Africa against Sundowns. Of course, we have very good relations with all the Tanzanian team here, and very good relation with between Sudan and Tanzania in the sport field. The match will be friendly. It's a preparation camps, but you know always the competition between Sudanese clubs and Tanzanian are very strong, and of course it will be a good preparation for our team before it is match in South Africa against Sundowns. Thank you very much.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.